Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kuna kazi ya ziada ambayo tunatakiwa tuifanye. Kuna nguvu ya ziada ambayo tunatakiwa tuifanye. Na moja ya kazi ya ziada ambayo nataka tuende nayo ni kusimama kinyume na kila utawala. Anapozungumza juu ya ufalme, anazungumza juu ya mamlaka. Anazungumza juu ya mamlaka iliyo juu yako. Na ndio maana nikasema umaskini ni roho. Kwa hiyo anapozungumza juu ya falme, anazungumza juu ya mamlaka iliyo juu yako ambayo inakutawala. Hiyo mamlaka isipolegezwa, hiyo mamlaka isipoachilia vitu unavyovitaka, huwezi ukavipata hivyo vitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ukisoma hapa, Koreshi ameinuliwa na Mungu kwa sababu ya taifa la Yuda ili aweze kusimama na kuweza kuwashawishi na watawala wengine waweze kuwaruhusu wana wa Israeli au taifa la Yuda kuweza kumiliki haki waliokuwa nayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ili uweze kumiliki uchumi ulio nao, ni lazima kushughulika na watawala, ni lazima kushughulika na wenye mamlaka juu yako, ni lazima kushughulika na wenye vyeo juu yako. Sasa watu wenye mamlaka juu yako ni wakina nani? Ziko roho ambazo zinatembea kwenye kila generation, ziko mamlaka ambazo zinatembea kwenye kila kizazi, ziko mamlaka zinazotembea kwenye kila familia, ziko mamlaka zinazotembea kwenye kila eneo. Sasa hizo mamlaka ndizo ambazo zinashikilia hatima ya kwako wewe, zina uwezo wa kuruhusu ukawa na maisha ya kawaida au ukawa na maisha ya kuishi katika ufalme ambao Mungu amekukusudia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa usiposhughulika nazo hizo, zitakupangia maisha uishi kwa kadri zinavyotaka zenyewe, kwamba mtu huyu anatufurahisha sana, kwa hiyo tunamwachia kidogo, atafika kwenye ngazi fulani, lakini huyu hapana, huyu anaenda kinyume na sisi, tutamminya kidogo akae kwenye ngazi fulani. Mamlaka zinazotawala zinakupangia maisha unayoishi. Kwa wanaposema ya kwamba atalegeza viuno vya wafalme, anamaanisha wale watu waliokuwa na nguvu juu yako ni lazima washughulikiwe wale kwanza, ili wewe ndipo upate unafuu wa kuweza kutoka kwenye hilo eneo. Bwana Yesu atusaidie sana. Utaionyeshaje kiu yako? Utaionyeshaje kiu yako kwa Mungu? Utaionyeshaje kiu yako kwa Mungu? Ni kwa kutafuta ahadi za Mungu katika neno la Mungu juu ya mafanikio yako na kuweza kuzifanyia kazi moja baada ya nyingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Nami ninakualika tuanze kushughulika na kila vifungo ambavyo adui shetani kwa kutumia mawakala wake wameviachilia juu ya maisha yetu na kutuzuia tushindwe kufika mahali Mungu alikokusudia. Tutakapoingia kwenye maombi ya namna hiyo, tukiwa na imani ya kuwa Mungu yuko pamoja na sisi, uwe na uhakika ya kwamba Mungu huyu ndiye atakayetangulia mbele yako na kwenda kuangusha kila vifungo, kila malango. Maandiko yanasema kila malango yaliyofungwa yatafunguliwa, na anasema ya kwamba hayo malango yatakuwa wazi daima, wala hapatakuwa na mtu wa kuweza kuyafunga. Sasa unamhitaji Mungu atangulie mbele yako ili kwenda kuvunja hayo malango. Bwana Yesu atusaidie sana. Tumalize tena kwenye ile Mithali sura ya 8. Mithali sura ya 8 tasoma mstari ule wa 18. Tusome mstari wa 17 mpaka wa 21. 17 mpaka 21. Maandiko yanasema, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, na utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu. Mstari wa 21, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Umeona mstari wa 21? Taurudia tena. Anasema hivi, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Sasa kwa nini sisi Wakristo tunang'ang'ania tu kujazwa na Roho Mtakatifu, lakini hatutaki kujazwa na mali za Mungu? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa nini hatutafuti kujazwa na mali za Mungu?
Wakati mwingine inaonekana kama ni mafundisho batili, lakini nataka kukwambia ni hila za adui. Ni hila za shetani za kutaka kuendelea kuwaminya watu. Na nikwambia, anapotuminya kwenye eneo la uchumi, hatuwezi kuhubiri injili katika viwango ambavyo Mungu amekusudia. Hatuwezi. Bwana Yesu atusaidie sana. Hatuwezi kuwafikia watu wanaotakiwa kufika, maana tutaendaje pasipo nauli? Au tunakuwa kama wale wa Sabato walioenda uwanja wa ndege, wanataka wasafiri pasipokuwa na fedha wala tiketi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ni lazima tutafute eneo hili la uchumi ili Mungu aweze kulishughulikia. Mungu anatuahidi ya kwamba anawarithisha mali wale wanaompenda. Wanaompenda ni mimi na wewe tuliokuja kanisani. Kuja kwako kanisani ni ishara ya kwamba unampenda Mungu. Hebu sema ninampenda Mungu. Kama unampenda Mungu ni haki yako kurithi mali. Ndivyo Mungu alivyosema. Bwana Yesu atusaidie sana. Wala sio mwanadamu aliyesema, ni Mungu ndiye anayesema. Anasema tena nipate kuzijaza hazina zao. Hazina yako imejaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kwa nini haijajaa? Kwa sababu yamkini hatujaweka nguvu kwenye hili eneo. Tumeweka nguvu kwenye kutafuta ishara na miujiza. Hivi nifanye miujiza alafu nyumbani kwangu sina chakula, inanisaidia nini hiyo miujiza? Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiniambia nichague ni nini ambacho ninakihitaji, mwingine anakuambia nataka karama ya unabii. Yaani unataka ile kitu cha kuonekana kwamba wewe ni mtu mwenye status fulani mbele za Mungu. Lakini tukirudi kwenye maisha yako halisi, unaishije hayo maisha? Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa mimi nataka mwezi huu twende tukashughulike na uchumi tu. Tukashughulike na uchumi tu. Alafu tutaendelea miezi mingine na mambo mengine. Tutaendelea kumdai Mungu vitu vingine kwa kadri Mungu atakavyokuongoza. Lakini nataka mwezi huu twende tukashughulike na uchumi. Na uwe na uhakika kama kuna kifungo chochote kimefunga maisha yako, kitaenda kuachia na Mungu atakuweka huru na utaenda kujazwa kwa hazina za Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa inachukua imani. Mtu mwingine akisikia maneno kama haya anaona kama vile ni propaganda zinapigwa, lakini nataka nikuhakikishie, ukiamini inawezekana. Ukiamini lolote utakaloliomba litawezekana. Na kwa sababu unampenda Mungu ni haki yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni haki yako. Sasa tutakapoendelea na huu mwezi tutaendelea kuchambua wajibu wako ni nini katika kuyapata haya. Wajibu wako ni nini? Lakini sasa tuanze kushughulika kwanza na hizi roho. Zikisha tuachia sasa tuanze kujua wajibu wetu ni nini. Bwana Yesu atusaidie sana. Basi tutasimama wote, alafu tutaenda kukiwasha. Hebu sema kukiwasha. Tunaenda kufanya nini? Kukiwasha. Zinakuwa zina uhalali wa kuweza kutumiliki, lakini wakati mwingine zinakuwa tu zimetuvamia pasipokuwa na uhalali wa kuweza kutumiliki. Sasa kwa sababu sisi ngumu kuweza kujua kama zina uhalali au hazina uhalali, cha kwanza tunachoenda kufanya ni kuomba rehema za Mungu na kuita damu ya Yesu katika hili eneo la uchumi. Kwa hiyo utaenda kuomba wewe mwenyewe kwa maneno ya kinywa chako, utamwambia Yesu Kristo kama kuna jambo lolote ambalo alikukaa sawa, akusamee, akurehemu. Lakini pia asamee dhambi za kizazi chote katika maisha yako. Asamee dhambi za watu waliokutangulia, dhambi za kwako mwenyewe na dhambi za yeyote yule ambaye alifungua mlango wa adui shetani kuweza kumiliki uchumi wako. Na baada ya hapo tutanyunyiza damu ya Yesu na kuweza kufuta kila uhalali wa adui katika kila eneo linalodili na uchumi wetu. Na ukishafanya namna hiyo, sasa utaomba kwa kadri unavyojua kuomba. Kama ni kuachilia moto upite katika hayo malango na kuyeyusha kila vyuma na shaba, kama ni kuachia majeshi ya malaika yakapite na kubomoa hayo malango na kukata hayo mapingu, kwa namna yoyote ambayo Mungu ataweza kukuongoza. Lakini hatua muhimu na ya kwanza ni kuweza kutafuta namna ya kuondoa uhalali wa mapepo na roho zote za umaskini katika maisha yako. Nifuatishe maneno haya. Mungu Baba, katika jina la Yesu, ninakuja kwako. Ninajua ya kuwa mimi ni mwanadamu mwenye asili ya mwanadamu Mwenye asili ya dhambi. Yamkini ye Bwana, kuna namna ilifanyika kwangu mimi au kwa watu walionitangulia, ambayo namna hiyo iliruhusu shetani kuweza kumiliki uchumi wangu. Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakuja kwako, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu, ninaomba unitakase, niondolee kila dhambi, niondolee kila hatia. Ninavunja kila maagano niliyoyaingia mimi au niliyoingizwa na watu wengine kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mimi si mali ya shetani, mimi ni mwana wa Mungu. Shetani, huna mamlaka ya kwenda kumiliki uchumi wangu katika jina la Yesu. Siku ya leo ninakukataa shetani na kazi zako zote ambazo zimeachiliwa katika uchumi wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaondoa uhalali wako wa kutawala maisha yangu, wa kutawala mapato yangu, wa kutawala mipango yangu, wa kutawala uchumi wangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu katika uchumi wangu, ninaachilia damu ya Yesu katika kazi zangu, ninaachilia damu ya Yesu katika jina langu. Jina langu ninalitakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote kile kisicho halali kwangu, kisicho cha kimungu, ninakifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Jina langu litamilikiwa na Yesu Kristo. Jina langu litamilikiwa na Mungu aliye hai. Twende mbele za Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, tunakuja mbele zako kinyume kabisa na kila malango ya shaba ambayo yamefungwa katika maisha yetu ili kutuzuia kumiliki utajiri na heshima ulivyotuandalia, ili kutuzuia kumiliki zile mali na hazina zilizofichika. Ninakuja kinyume na hayo malango ya shaba, ninakuja kinyume na kila roho zilizofananishwa na hayo malango ya shaba, hizo roho zilizojipanga kinyume na mafanikio yangu, hizo roho zilizojipanga kinyume na uchumi wangu, kinyume na kuinuliwa kwangu, ninakuja kinyume nazo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaagiza majeshi ya malaika wa Bwana yakashuke sasa, yakafanye vita na kila roho za ufukara na kila roho za umaskini zinazofuatilia maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho za umasikini, mapepo ya umasikini ninayapisha sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka maishani mwangu, toka maishani mwangu, toka maishani mwangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninayapiga hayo mapepo kwa moto ulao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatuma moto dhidi ya hayo mapepo, ninatuma moto dhidi ya hizo roho, ninatuma moto dhidi ya hivyo vifungo, ninatuma moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila pepo la umaskini ninalipiga kwa moto, ninalipiga kwa moto, ninalipiga kwa moto kwa jina la Yesu. Kila roho zinazozuia kibali changu ninazipiga kwa moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaagiza moto juu ya maisha ya mama yule, ninaagiza moto juu ya maisha ya binti yule, ninaagiza moto juu ya maisha ya kijana yule, juu ya maisha ya baba yule, juu ya maisha ya mtoto yule. Ninatuma moto, moto ulao, moto ulao, teketeza sasa kila malango yaliyozuia maisha yake, Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninamweka huru, kwa jina la Yesu ninamweka huru, kwa jina la Yesu ninakata hiyo minyororo, minyororo ya umaskini ninaiyeyusha kwa moto, ninaikata kwa jina la Yesu. Ninaachia majeshi ya malaika wa Bwana, Mikaeli na jeshi lake wakashuke sasa juu ya wakuu wa anga, wakashuke sasa juu ya wakuu wa giza, wakawapige sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mikaeli na jeshi lako, piga kila wakuu wa anga waliozuia baraka zake, waliozuia mafanikio yake, angusha chini,